Hata maskari wametusinya. Corona haiui watu, maskari ndo wanaua. Kwa fadhali wahamishwe waende.
Akasema mapolisi ndio wamemtandika usiku yote, wakakuja wakamrusha hapo na akajua wawili, lakini sasa vile alikuwa anaendelea na statement, kwa bahati mbaya akakufa. Mapolisi ndio wamepiga yeye na tuko nao karibu, wamezidi kumpiga. Hiyo ni mara ya tatu wakimpiga.
Kufika hapo nikaona ni shemeji yangu. Huyo shemeji yangu madamu inatoka kwa mdomo na hata masiafu zimejaa kwa yeye, nikashindwa nini mbaya.
Imekuwa sasa mauaji ya polisi imekuwa nyingi sana, na sisi tunataka tufike pahali ambapo polisi atakuwa ni rafiki wa raia, sio kwamba ni adui. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo sisi tutazidi kuendelea hivi mpaka tupate majibu ni nani waliomuua huyu, na inatakana hawa polisi wote watolewe hapa Khayega, tuletewe polisi wengine ambao watakuwa na heshima na wananchi.
Tumemzoea kwa kelele yake, kwa sababu akiwa akikunywa pombe yeye anapiganga tu kelele, lakini achokozangi mtu. Na hao maskari wamempiga, hii ni mara tatu akiwa anamchapa. Huwa anamchapa, anapelekwa hospitali anapona. Lakini sasa leo wamemchapa na ndio sasa ameaga dunia, ametuacha. Tafadhali serikali, kama ni corona, mwache corona ituue, lakini si maskari wapige watu wakiwauawa. Saa 1 watu wengi wanakuanga bado wanafanya shughuli zao. Tafadhali tuoneeni huruma, Wakenya tunaumia.
Tangu corona ikuje katika ulimwengu, Kakamega County corona haijai ua mtu. Lakini maskari ndio wanatutatanisha, wakitufanya hata kazi zetu hatufanyi vizuri, ni kwa sababu wanatutia wasiwasi. Kwa hivyo mimi nasema serikali itusaidie tangu tu corona ikuje, haijai ua mtu in Kakamega.
Nilipata wamepeleka hospitali. Kufika hospitali nikapata amekata roho. Sasa mengi sikujua ilikuwa aje, lakini ana viboko, ametandikwa, amevurutiwa chini mpaka hata tumeshangaa nini imefanyika. Ilikuwa tu hapo, si kuona mambo mengine, na hatujui ni nani, na hata chifu hatujawahi kumuona, hata Likuru hatujawahi kumuona. Sasa tumeshindwa ni nini imefanyika.
Muda kidogo hata sikuwa nimefika hapo, naona kijana anaruka. Alikuwa kwa Land Cruiser akaruka, akafikia kijana mmoja wa bodaboda. Huyo kijana akaanza kumsamba makofi. Vile alianza kumsamba makofi, akaruka fence. Vile aliruka fence akakuja akanipita mbio kuingilia hapa kwetu, akaingia, akateremka, akaenda kwa shamba ya shemeji yangu upande huu. Kutoka huko wakapiga huko kwanza, wakamshika wakampiga na mapanga na rungu. Kidogo akakimbia akakuja sasa hapa kwetu hivi. Wakati alifika hapa kwetu nguvu zikamuishia, akaanguka. Nao watu wakakuja wakaanza kumpiga piga, wakampiga piga, ndio sasa akakata roho.
Nisikianga tu kelele huko kwa barabara, pikipiki inaenda chini narudi juu. Sasa muda kidogo naona watu wanaruka wanakuja huko kwa shamba yangu. Wakaruka mpaka kwa hiyo shamba ya mtoto yangu mwingine. Sasa kuangalia sasa kidogo wamefika huko. Sasa kufika huko ndio naona watu wanashika huyu kijana wanaanza kupika na majembe na mawe na rungu. Sasa bila wameshika hao watu, hata sisi tulikuwa tunahangaika, hata huwezi kutoka nje, unaogopa. Bila wameua shemeji yangu hapa kama nangoja tu, tunaogopa sana hata kwenda nje. Hata kama wameua watu hivi, wakiua watu watatu hii na hivi, pengine tu Kenya inaweza kuwa hapa na nani, hii area yetu inaweza kuwa vizuri. Lakini ile kitu niona huzuni kulia mtu kwa shamba yangu hili. Nilitamani kupepa huyu mtu nitupe kwa barabara akufie huko, aulie huko, nikashindwa. Potopote walikuwa watu wengi. Wakapiga huyo mtu akaulia kwa shamba yangu. Sasa hii niko kwa mahangaiko ya kutafuta matasi, sijui nitafanya nini watoto.
Tumeshuhudia visa ya wizi sana, na vijana wanatumia advantage ya hii nini curfew, ati saa 1 isikupate nje. Hiyo ndio inachangia hii ujambazi, kwa sababu sasa ukisikia nduru nje hauwezi toka, utakutana na polisi huko, na wanasema saa 1 ikupate kwa nyumba, nao wezi wanatumia hii advantage, na hiyo si advantage. Hey. Ngaje huyu ameuliwa, anashukiwa suspect wenye waliua huyu mzee wa duka na walimkata. Sasa swali langu ni je, kwa polisi walipataje sera za polisi na pingu?
Na walipokuwa wakikaribia kufika, mshukiwa Alex aliruka kwa pikipiki na akakimbilia kwa miwa. Wananchi waliokuwa na hasira wakamfata, na kwa bahati mbaya umati wa watu ukampiga.
Piga na hatimaye tunapoongea saa hizi ni marehemu. Tumekuwa na operation ambayo imeenda kwa mshukiwa Philip, wakaweza kupata uniform ya jungle jacket, baadhi ya ATMs, vitambulisho na simu nyingi sana ambazo alikuwa, baadhi ya vitu ambazo alikuwa ametupa katika choo. Tunaomba tafadhali wananchi wasikuwe wa kuchukua sheria mikononi mwao, sababu wanapochukua sheria mikononi mwao wananchi wanakufa wakiwa na habari nyingi ambayo ingetusaidia. Tumesema hatutaacha kushirikiana kuwatoa, kuhakikisha kwamba hao wahalifu wote wameshikwa na wamefikishwa mahakamani.
Sasa mi nataka tu kuwasihi wananchi, wakisikia kuna mshukiwa yoyote wasichukue sheria mkononi mwao, washike tu. Na wale washukiwa ambao wanaona wanajishuku, si vizuri wewe umeshikwa na nyumba kumi, watu wa serikali wanakupeleka police post, alafu unachomoka badala ya kukimbilia usalama, unachomoka unahepa. Huyu Alex angekufa kama angekimbia aingie kwa police station, lakini wakati aliona Land Cruiser ya polisi ikikimbia ikija mbio, aliponyoka kwa mikono ya nyumba kumi na wale wananchi wazuri ambao walikuwa wamempeleka police post, na akaanza kukimbia, lakini wakamshika karibu mita 500 600 hivi na wakamuua.
Nikaona tu umati wa watu wanafukuza mutu, na vile walifukuza mutu akapitia tu kwa boma yangu, na hao watu walimfuata, wakaenda tu kwa shamba ya ndugu yangu, akaanguka hapo chini. Kuanguka chini, na hao watu walimshika. Vile walimshika, walianza kumpikia tu hapo. Sasa akatoka tu akatoka hapo mahali walikuwa wanampikia, akakuja akaruka hiyo fence, akaingia tu kwa shamba yangu. Sasa kuua, walimuua kwa shamba yangu.
Hata sisi tulikuwa tu tumeenda works hapa juu, tukaona watu wapiko mbio sana. Kufika hapa senda, askari wetu walikuwa wameshika huyo mwizi, kumuingiza kwa gari, mwenyewe akatoka kwa gari akakimbia. Ndio sasa wananchi na watu wa Poto wakamleta tu karibu wakashika. Hasa hata polisi haingefaulu kumuokoa. Hasa ndio wameua kwa hii shamba.
Nikasikia mayowe pande hii. Kutoroka mbio nikapata watu wanafuata mwizi pale kwa mahindi. Akakata pande hii, kufika hapa ndio watu wakaanza kumchapa na mawe na marungu. Na hii visa ya kuwa na mambo ya ujambazi imekuwa imeenea katika area hii yetu ya Navakholo sana, kwa sababu wale vijana inasemekana walikuwa wezi ni walikuwa wengi, walikuwa wamejihami kwa silaha putu, walikuwa wamejihami na mapanga pamoja na sare za polisi, pamoja pia na pingu na kofia zile za polisi kirauni. Sasa watu katika area hii wanashangaa wanapataje hizi vitu ama wanazitoa wapi? Sasa kutoka ile siku wamekuwa wakitafutwa na mapolisi kila siku. Ndio mmoja wao tumesikia leo asubuhi ameuawa kule Mayuche, na huyu pia alikuwa katika ile harakati ya kutoroka ndio akapatikana mahali hapa. So ile tunaweza omba tu serikali ni tuhakikishie usalama wetu katika area hii. Kuna vijana wamebuni vikundi na wanatuhangaisha sana katika area hii, hatulali.